Tulitoa ahadi ya kwamba tutakuja kubainisha kufru walizokuwa nazo mashekhe na maulama wa hizi twarika, twarika Tijania, twarika Kadiria, sijui Shadhilia na zinginezo. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Asirul Akbar cha mmoja katika mashekhe wa kitwarika, katika ukurasa wa 498 amenukuu maneno ya mmoja katika mashekhe wa twarika Tijania ambaye anaitwa Shekhe Ibrahimu Niass, anaitwa Sheikh Ibrahim Niass. Asili yake huyu ni mtu wa Senegal. Anasema katika kasida yake wakati anaelezea safari alizozifanya katika miji mbalimbali, akasema: wamandara biannani lmurad fadhaka nalin kullama arada qad khassani bililmi wattasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, hakika Mwenyezi Mungu amenihusishia mimi, akanipa ilmu, akanipa na tasrifi, ni kuendesha jambo vile utakavyo, ndio maana ya tasrifi. Kwa hiyo asema yeye ana uwezo wa kufanya atakalo, kwa sababu ni jambo au ni ruksa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. In qultu kun, nikisema kun yakun, basi hilo jambo linakuwa bila taswifi, bila ya kuchelewa. Daraja hii anayoitaja huyu Shekhe Ibrahimu Niass ni kuonyesha namna gani alivyofikia katika hatua mbaya zaidi ya kumkufuru Mola wake. Hata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakupewa hiyo tasrifi, hata Rasulullahi hakuwa na kun fayakun. Ukisoma katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Mtume anaambiwa waambie waumini wako kwamba mimi sina ninachomiliki katika madhara wala manufaa. Walau kuntu a'lamu lghaiba lastakthartu min alkhairi, na lau ningekuwa najua ghaibu ningekuwa na kheri nyingi. Wama massaniya su, wala lisingenipata jambo baya. Huyo ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyo shekhe anadai hivyo kwamba yeye ana tasrifi, ana uwezo wa kufanya atakalo, tena ana uwezo wa kukiambia kitu kun fayakun. Mwenye sifa ya kun fayakun ni Allah peke yake. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Yasin, innama amruhu, hakika jambo lake yeye Allah, idha arada shay'an, anapotaka jambo liwe, an yaqula lahu kun fayakun, analiambia kuwa. Hiyo ni sifa ya Allah, ndio mwenye uwezo wa kukiambia kitu kuwa kikawa pale pale. Huyo shekhe wa twarika asema in qultu kun yakun bila taswifi, asema mimi pia nina uwezo huo wa kukiambia kitu kuwa, tena kinakuwa bila taswifi, bila taakhir, bila ya kuchelewa. Sasa yule sufi aliyesema kwamba mawahabi ni Mayahudi aje atuambie hapa, sisi tunataka tujue kati ya watu wanaoitwa mawahabi na masufi, matwarika, matijani, mashadhilia, sijui baalawi, sijui banani, waje watuambie haya maneno ni ya mmoja, na huyu ni shekhe anajulikana katika mashekhe wakubwa wa twarika Tijania, na zote ni twarika za kisufi. Twende katika vitabu vya twarika Kadiria. Katika kitabu ambacho ni nguzo ni kitabu kinachoitwa Al-Fuyudat. Kitabu kinaitwa Al-Fuyudat ni kitabu ambacho ndani yake ametajwa sana Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Ukienda katika ukurasa wa 44 anasema shekhe huyo wa kitwarika huyo Abdul Qadir asema, wa amri amrullahi in qultu kun yakun wa kullum bi amri llahi fahkum biqudrati. Anasema amri yangu ndiyo amri ya Allah, nikisema jambo liwe basi litakuwa, na hizo amri zote kwa amri za Allah, fahkum biqudrati, basi hukumu pamoja na uwezo wangu. Kwa hiyo amri yake ndiyo amri ya Allah. Tofautisha kati ya kusema amri ya Allah ndiyo amri yake. Anasema amri amrullahi, amri yangu mimi ndio amri ya Allah, nikisema kun yakun. Maana ya haya maneno, hebu twende katika sherhi ya haya maneno. Tukienda katika kitabu Jawahirul Maani, Jawahirul Maani Ni moja katika vitabu vinavyozungumzia twarika Tijania. Ukija kwenye kitabu Jawahirul Maani, shekhe wa Tijani, yani huyu Shekhe Tijani anaulizwa kuhusu maneno ya Abdul Qadir al-Jailani, asema hivi: wa amma qawlu sail, ama kauli ya muulizaji, ma maana kauli Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, ni ipi maana ya kauli ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani radhiallahu anhu aliposema wa amri bi amri llahi in qultu kun yakun, kwamba amri yangu mimi ndio amri ya Allah, nikisema kuwa jambo linakuwa. Sheikh asema hivi, qala radhiyallahu anhu, maana dhalika, maana ya maneno hayo, anna Allaha mallakahumul khilafata aludhma, Allah amewapa utawala mkubwa, ukhalifa mkubwa, wastakhlafahumul haq, kisha akawafanya kwamba wao ni viongozi wa haki, ala mamlakatihi, katika mamlaka yake Allah, tafwidhan ama, yani amewapa amri wafanye watakalo, yani bila ya kuwekewa kipingamizi. Ndio maana tafwidhan aman, an yafalu fil mamlakati kulla ma yuriduna, wafanye katika mamlaka za Allah chochote wakitakacho. Wayumallikahumullahu ta'ala kalimata takwini, na kwamba Allah anawapa anawamilikisha neno la takwini, yani neno lile la kun. Mata qalu lishai, muda wowote wanapokiambia kitu kun, kuwa, kana min hinihi, basi kinakuwa katika wakati ule ule. Wa hadha min haithu buruzihi bisurati lilahiya, na hapa yani huyu walii atakuwa na uwezo wa kukiambia kitu kun na kikao. Wakati gani? Pale anapodhihiri katika sura ya kimungu. Almuabbaru anha, almuabbari anha bilkhilafati aludhma. Asuratu alilahiyya kwa jina lingine inaitwa alkhilafatu aludhma. Akaulizwa tena huyo Sheikh Atijani, wasuila radhiyallahu anhu, na akaulizwa radhiyallahu anhu an maana qaulihim, maana ya haya maneno watu wanaposema maarifatul waliyi as'abu min maarifati llah, kumtambua walii ni vigumu kuliko kumtambua Allah. Faajaba radhiyallahu anhu biqaulihi, amma qaulu sail, ama kauli ya muulizaji inayosema maarifatul waliyi as'abu min maarifati llah, kumtambua walii ni vigumu kuliko kumtambua Allah. Yubayinuhu, kauli hii inawekwa wazi qaulul Mursi, na kauli ya Mursi radhiallahu anhu aliposema lau kushifa an haqiqati lwaliyi la ubida, lau ungewekwa uwazi uhalisia wa walii basi angeabudiwa. Wa haqiqatul waliyi, na uhakika wa yule walii, annahu yuslabu, ni kwamba anapokonywa min jamii sifati albasharia, zile sifa zote za kibinadamu. Wayatahalla bil akhlaqi lilahiya, na anajipamba kwa tabia za kimungu, dhahiran wa batina, ndani na nje. Kisha funua ukurasa unaofuata, anasema hivi: wa maana qaulihi, na maana ya kauli ya yule Mursi aliposema lau kushifa an haqiqati lwaliyi la ubida, lau ungewekwa wazi uhalisia wa walii angeabudiwa. Anasema Sheikh Tijani, lianna awsafahu, kwa sababu sifa zake huyo walii, min awsafi ilahihi, ni miongoni mwa zile sifa za Mola alizokuwa nazo. Wa nuutahu min nuutihi, sifa alizokuwa nazo Allah ndio sifa hizo hizo anazo walii. Sasa kuna utofauti gani kati ya Allah na walii? Subhanallah, subhanallah. Taala Allahu amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, hal ta'lamu lahu samia, hivi unamjua mwenye jina kama lake? Allah hana mshirika katika ibada, hana mshirika katika utendaji wake, hana mshirika katika majina yake. Lakini masufi wakawaadhimisha mashekhe zao kwa madai ya kwamba ni mawalii, mpaka hufika hatua wakataka misaada, wakajikurubisha kwenye makaburi yao, wakayajengea makaburi yao kwa lengo la kufanya ibada. Kwa hiyo hawafanyi haya kwa kubahatisha, ni mambo wanafundishwa, yapo katika vitabu vyao. Sasa huyo bwana anayesema mawahabi ni Mayahudi aje atuambie na hii itikadi ni ya mawahabi. Kisha anasema Liannahu, kwa sababu walii yansalikhu, anajivua min jamii lawsafi lbasharia, katika zile sifa zote za kibinadamu. Min jamii, zingatia neno jamii. Neno jamii ni taukidi, yani sio baadhi ya sifa. Min jamii lawsafi lbasharia, sifa zote zile za kibinadamu walii anajivua. Kama tansalikhu shatu min jildiha, kama unavyoona mbuzi anavyovuliwa au anavyojivua kutoka katika ngozi yake. Mbuzi akichinjwa au ng'ombe, namna ile ngozi inavyotolewa, ndivyo walii anavyojitoa katika sifa za ubinadamu akaenda katika sifa za uungu.